Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Katika nchi ya Kongo, katika pori eneo la Tasni Aspiral, eneo ambalo kuna viumbe au wanyamapori waitwao gorila. Gorila hawa ni viumbe ambao kwa asilimia kubwa wanaaminika kuwa na uwezo na utashi zaidi ya viumbe wengine na wanaelekeana zaidi na wanadamu. Tizama gorila hawa, wana uwezo wa kula matunda, wana uwezo wa kuboba kama hivyo, kumhagi mtu, kucheka, kutembea kwa miguu miwili. Usiku wanalala, mchana ndio wanajitafutia chakula na wanafanya mambo mengi. Actually ukizoeana nao wanajua hata ishara ya kumuita kwa mkono vile na vitu vingi kiukweli wanajua. Ni viumbe ambao wakiumia wanachukia, wanakuwa na hasira kama binadamu. Gorila akikasirishwa anaondoka karibu na wewe, anakaa pembeni, anakaa kihuzuni. Gorila wanapatikana Afrika katika misitu ya Kongo inayoendelea mpaka maeneo ya Cameroon. Angalia, gorila wanapatikana katika spishi mbili, ambapo wapo gorila wanaopatikana katika misitu ya mashariki ya Kongo na Rwanda, na wapo wanaopatikana katika misitu ya magharibi ya Kongo, Cameroon na Gabon. Katika familia ya primates, katika classification ya Kingdom Animalia na katika klasi ya Mammalia, familia ya primates, kiumbe mkubwa zaidi ndiyo gorila. Gorila huishi kati ya miaka 35 mpaka 60. Gorila wana uwezo wa kucheka, kulia, kuhuzunika. Unaweza kuona wanavyokuwa, wana kila kitu kama binadamu, wana hisia. Gorila wa kike anakuwa na chuchu. Gorila wana lipsi za midomoni humu, wana masikio ya kawaida, sio marefu, badala yake mafupi kama ya kawaida ya binadamu. Wana pua, wana viganja vya mikono. Gorila wanakula matunda na mizizi, vitu ambavyo binadamu alikuwa anakula miaka ya nyuma, binadamu wa kale. Hata hivyo, gorila ni viumbe adimu sana, wanapatikana sehemu hizo tu nilizotaja. Nchini Tanzania hakuna gorila kabisa, na katika Afrika ndio nchi hizo nilizotaja, na katika dunia pia ndio nchi hizo hizo tu, sio viumbe wanaopatikana sehemu mbalimbali ovyo ovyo. Tuambie katika sehemu ya comment unasemaje kuhusu viumbe gorila. Like video na subscribe Jenafa TV.